Baada ya uzinduzi wa bodi za taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini kwa maana ya TAWIRI, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini kwa maana ya TAWA, sasa ni zamu ya uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa wakala wa huduma za misitu Tanzania kwa maana ya TFS.
Tuwarisishe, kazi iendelee, tusichome moto misitu.
Ni ndani ya jengo hili waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Dr. Balozi Pindi Chana anachukua nafasi adhimu ya kuizindua rasmi bodi ya wakala wa huduma za misitu Tanzania kwa maana ya TFS.
Bodi hii itapaswa kuhakikisha kuna kuwepo na usimamizi endelevu na unaozingatia sheria kwa maeneo yote ya misitu inayosimamiwa na serikali kuu.
Ni wakati sasa wa Watanzania na yoyote aliyepo katika ardhi ya Tanzania kuchukua tahadhari ya kutosha kwa matumizi ya moto kama nyenzo muhimu ya kusafisha iwe shamba au eneo lolote lile ambalo liko karibu na maeneo yaliyohifadhiwa ikiwemo misitu ndani ya ardhi ya Tanzania.
Katika satellite inaonyesha kwamba sio wakati mzuri wa kutumia mioto, iwe ni kusafisha mashamba, iwe ni shughuli mbalimbali, kwa sababu tuna upepo ambao unaweza kuhamisha moto wakati wowote. Hivyo nitumie nafasi hii kuwakumbusha ndugu zangu wa Tanzania, tuwe macho, tuwe makini sana na swala la moto. Tunaposafisha mashamba tutumie mbinu, njia mbadala na sio moto. Hasara ya moto ukitokea ni kubwa.
Baadhi ya wajumbe wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi hii ya wakala wa huduma za misitu Tanzania, baada ya kuzinduliwa sasa rasmi na Mheshimiwa Waziri, na wakapata fursa ya kusema japo kidogo.
Sasa Mheshimiwa, umetuteua tena, umeturudisha kwetu, tunaona ni imani kubwa. Kwa niaba ya wenzangu hawa tukuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba maagizo yote ambayo umeyazungumza tutayazingatia na tutatoa ushauri kwa mujibu wa sheria na taratibu mbalimbali ambazo zipo.
Bodi hii ina wajumbe 6 ambapo kamishna wa uhifadhi wa wakala anakuwa katibu wa bodi. Kazi kuu ya bodi kwa mujibu wa sheria hiyo ya wakala ni kukushauri wewe Mheshimiwa Waziri kuhusu utendaji wa wakala ili kukuza ufanisi na tija katika kutimiza malengo yake.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.